Yes, mzigo wetu unaanzia nyumbani tunapomwona dada yake na Laula, anamuuliza Laula, umetoka wapi? Laula anajibu nilikuwa kanisani. Dada yake anasema tangu uanze kwenda kanisani ni kitu gani umeweza kukipata? Laula anasema dada, lakini nilienda kukuombea na wewe maombi maombi kila siku. Unaniombea ili nifanye nini wakati mimi nishafanikiwa? Mimi sitaki kuombewa, nitajiombea mwenyewe. Na kesho lazima tuende wote huko sehemu. Huyu dada alikuwa anafanya kazi za kujiuza, yes. Kwa anamshauri na mdogo wake aweze kwenda kujiuza huko, yes. Lakini bidada akawa mgumu sana. Yes, upande wa pili tunamuona bidada fulani akiwa anapika huko, anakuja mwamba kuitwa Aina, anasema ah baby, ah baby wako nani? Ishia hapo hapo. Mimi tumekutana one night stand tu, yani unataka uniite baby eh? Mimi nimekuja tumeshamaliza mambo yetu, inatakiwa uondoke. Mpaka saizi unafanya nini hapa jikoni eh? Haukupaswa ubaki mpaka saizi, lakini nitaka nikupikie chai tu alafu nanilia. Mwamba anamsukuma kwamba ondoka, anasema basi nikachukue nguo zangu, ah, kaa hapa nakuletea nguo zake, anamletea nguo zake na binti anaondoka. Siku nyingine mama yake Naini bana anakuja nyumbani anamwambia, ah, hii nguo ya nani? Mama sasa kuna binti alisahau mama. Mama anamwambia inatakiwa uwe makini sana nao mabinti wa mjini kwa sababu wengine wana magonjwa alafu wameshajikatia tamaa, kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana na mabinti. Mama anasema najua mama, na nikitaka kuoa lazima nikutafute wewe unichagulie mwanamke mzuri ambaye nitakayemuoa mama. Basi mama anasema basi haina shaka. Mama anasema naenda kazini. Mama anamwambia ah, subiri nikutengeneze tai bana, ipo vizuri, inatakiwa uoe haraka bana. Yes, mwamba anaondoka. Siku nyingine tunamuona mwamba hii ni yupo na rafiki yake Michael bana, wapo baa wanapiga mbili tatu. Yes. Mwamba anamuuliza hivi ni kweli utakuja kuoa wewe? Maana nakujua kwa kuchiti. Mwamba anamwambia wanaume waaminifu washakufa miaka ya 80 huko. Sasa mi kwa nini sichiti bana? Hamna mwanaume. Ghafla anaingia Laura na dada yake bana. Yes. Mwamba anamwambia umeona vitu hivyo? Yes, anasema nimeona, subiri. Bidada anaamua kuchangamsha, anataka aende uani. Yes, anamwaga ghafla ini anampiga kofi. Anamwambia anampiga tena, anamwambia ah, okay, wewe utakuwa umenipenda. Haya, niambie sasa una shilingi ngapi? Yes, mwamba anakuwa hana jibu la kumpa. Bidada anamkwida kwamba unamchezea, anapata upenyo, mwamba anakimbia. Yes, wametoka nje, Michael anamwambia hukupaswa kufanya hivyo, namzalilisha mwanamke. Mwamba anasema ah, mwanamke mwenyewe mbona malaya tu yule, sana mzalilishaje bana. Michael anasema sio vizuri kufanya kitu kama hicho kwa mwanamke yoyote, hata kama unajua kazi yake anaifanya.